Madee anasema kwamba moja kati ya watu ambao walichora idea ya ile ngoma ya kwamba yeye anaacha mziki, Maarifa anahusika.
Sasa unaweza ukaona kama ninaweza kuwa na uwezo huo, yani nikafanya kitu cha mtu mwingine, nikafanya cha huyu, itashindikanaje mimi kutengeneza ngoma zangu?
Yeah.
Yani unaona kabisa ni kitu ambacho hakiwezekani.
Yeah.
Isipokuwa challenge kubwa ambayo ilikuwepo ni ngoma sasa hazitoki.
Yeah.
Na ndio maana ikaona sasa bora nizungumze na meneja one to one
No. Yeah.
ili sasa
Tuelewane.
Wafikie.
tuelewane kwanza. Kwa nini shida ni nini?
Yeah.
Kwa sababu kwa nini ngoma hazitoki?
Yeah.
Yaani hata wewe saizi ukimpigia simu manager ukazungumza naye ukamwambia kwa nini Maarifa hatoi mziki, yani atakwambia kitu gani? Unajua zile.
Yeah.
Sasa hivi vitu ambavyo nimevizungumza labda kwenye wimbo manager, ingekuwa nimekuja tu hapa kwenye interview na kuvielezea, ingekuleta shida sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikaona bora niviweke kama wimbo ili tu tunapojadili tusijadili Maarifa amesema nini, isipokuwa Maarifa ameimba nini katika wimbo wake.
Yes. Yeah.
Tumalize na hii Maarifa bana. Umekuwa ni mtu mzima, umekuwa ni mtu ambaye umeshiriki vitu vingi sana. Kuna project ilikuwa inaitwa Maarifa na Elimu, Maarifa and Education, lakini pia ni mtu ambaye umekuwa umebeba Kibaha katika nyimbo zako, umekuwa proud sana kutoka Kibaha.
Yeah.
Kuna namna tufikirie kwamba mbeleni Maarifa tutakuja kumuona akirepresent Kibaha kwenye nyadhifa fulani serikalini?
Oh, siwezi kusema ndio au hapana. Nishasema hii mara nyingi na narudia, jibu langu ni lile lile siku zote. Yaani kwamba unajua hata mziki, mimi sijawahi kutamani kabla kuja kuwa mwanamuziki, isipokuwa maisha yaliamua. Yaani maisha yaliniambia utakufa au utobolee pale, unajua zile.
Yeah.
Kwa hiyo Mungu ni mwema, nikachagua mziki and now I'm here. Kwa hiyo hata hivi vitu vingine tutaona maisha yameamua kitu gani, lakini kwa sasa ninafanya kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu.
Yeah.
Unajua ndio maana tumekuwa na Maarifa na Elimu, tumekuwa hizo na Nawajali kampeni ambazo tumetoa elimu ya hedhi salama, tunatoa taulo za kike kwa mabinti wa shule za msingi zilizopo vijijini, na ni kampeni ambayo mwaka jana ilifanikiwa sana.
Okay.
Tulienda mikoa mitatu, tukafikia zaidi ya shule 10, tumefikia zaidi ya wanafunzi 15,000 ambao wote tumewapatia elimu ya hedhi salama pamoja na taulo za kike kupitia shirika ambalo mimi ndo mkurugenzi, Maarifa na Elimu. Kwa hiyo sioni kitu kingine, lakini kikitokea hatuwezi kuzuia kwa sababu maisha yatakuwa yameamua.
Sawa.
Kwenda sasa kusikiliza manager na watu kuendelea kuchambua vilivyopo ndani. Kitu gani ambacho kinamkera Maarifa kwenye industry, hasa hasa kwenye upande wa rap na hip hop?
Ambacho kinanikera sana, nafikiri ni uhaba wa ngoma, yani ngoma za rap zile kubwa kubwa. Kumekuwa kama kuna uchache hivi. Unajua kwa mfano inaweza ikatokea rappers wakachanana ikawa story kubwa, lakini hao rappers ukiwaambia sana nendeni ndani toeni ngoma, wanakuja kufanya chini ya kiwango. Hicho ni kitu ambacho honest kimekuwa kikinikata. Natamani sana vile inavyokuwepo kwenye zile battles na nini, once inakuja kwenye official projects pia kuwe na ukubwa ule ule ambao huwa tunauona kwenye zile battles.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Tusikilize manager sasa.
Yeah.
Shabiki wa sehemu gani?
Ah.
Wewe ni shabiki wapi?
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Yanga.
Bwana, kidogo chapchap hapo, hii chapchap. Ni kweli kwamba ulikutana na Madee kwenye group ya Arsenal?
Tulikutana kwenye group ya mashabiki wa Arsenal.
Arsenal die hard fans.
Yeah, twende.
Manager inagongo live kwenye Flavor ya
Nipe nizungumze na
Yeah.
Bongo FM.
meneja wangu.
Tupe hapa.
Oh na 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 na. Oh na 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 na. Maarifa. Sikiza. Sikusudii kukata mkono unaonilisha na kujamii na sio mgomo na kuhabarisha na kujamii kwa huu mdomo unafunzwa yani. Tuna maziwa vyote vinauzwa dukani. Biashara kipaji na tafuta wateja, nikiweka kichwa imo sije tafuta mabega. Noma kama askari wakitafuta mateja, mimi na meneja wangu tunatafuta meneja. Unataka nieleze vipi au nigeuke punda kisha nzibebe pipi? Umejikausha nikikaushani uzembe staki mpini ushuka thamani kama jembe alikati. Maneno mengi ila bado matendo. Hivi nini kilitokea ile kolabo na Tembo? Meneja, mimi sijafunzwa kukuelekeza, ila kifo chetu ndo furaha ya wauza majeneza. Watu wanalia na meneja. Ona na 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 na.
Hey.
Hey.
Watu.
Hey, oh na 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 na.
Manager.
Hey, hey, oh na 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 na.
Sasa Steve, ishikilie tumalize kabisa, tukimaliza.
Hey, hey. Unataka nitoke nasahau kilichomkuta jana.
Nasahau kilichomkuta Gaza, nasahau, ila kuna mengi tu mundani, kwa utamu tu wanakufa. Niwape sumu ya kazi gani au nibwage sijapotelea na kule au ni back ndiyo mzee ili Josefu wa ule, kwa maana pamoja na yote bado wale hawagusi kitambaa cha sanda wameshona sare ya harusi na hii rap hela tunapata hela unazuga hey. Shida ni kwamba huku kwetu mkubwa kose, shida ni kwamba kila kazi na ugumu wake, ila twende tu nyoka ukuwa na sumu yake. Mipango niliyonayo anaonisibi yatoke ninapotoka mimi zaidi ya Tandale ya Chief Dangote Tandahimba pea yote Kariakoo Kibaha mkijichanganya mnakalia.
Maarifa.
Yeah.
Madee anatafuta meneja.
No, ila hiyo ilikuwa ni natoa suggestion. Unajua my manager is an artist pia. Kwa hiyo maana yake yeye pia yuko busy na interviews, yuko busy na shows, anatafuta endorsements and all that kama ambavyo msanii mwingine yoyote anafanya.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nawaza wakati ambao yeye yuko busy, kwa nini tusiwe na mtu mwingine katikati ya yeye na Maarifa ambaye akawa anasimamia vitu vya Maarifa once yeye anakuwa busy, ili manager anapokuwa busy isitokee tena kazi za Maarifa zikasimama, kwa sababu unaweza ukaona manager kutokana na kuwa busy na michongo yake pia kama msanii na kama baba wa familia and all that, wimbo umetoka sasa una zaidi ya siku 4 hata kuposti tu, yani amekosa hata huo muda wa kuposti.
Yeah. For real. Yeah. Yeah. Yeah.
Unaweza ukaona yuko busy kiasi gani. Maana yake kama kungekuwa na mtu mwingine ambaye yuko katikati yetu, mitikasi ingeendelea kwenda kwa nguvu kubwa zaidi, sawa na vile ambavyo tunahitaji.
Yeah. Yeah. Kwa Maarifa, sawa.
Inakukwaza eh? Nilikuwa nataka nijue inakukwaza kiasi gani?
Haini kwazi, lakini naona tu kwamba ndo game. Yani unajua mimi nimechukulia kwamba manager yuko busy, kwa hiyo ni game, nimeshakuwa Maarifa, let me work on my work.
Yeah. Sawa.
Bas.
Maarifa chini ya Madee umebaki mwenyewe. Gaza kachomoka umemtaja.
Yuko janja, yuko janja.
Na janja, na chonge au?
Yuko janja.
Tuambie vile ambavyo unaweza kusikiliza ngoma yako kwenye digital.
Fanya manager, taarifa zimefika kwa watu wengi kuwa Maarifa anaelekea kwenye kutoa ngoma, na nimeona nizisimamishe sasa hivi kwa ajili ya promotion ya manager, then baada ya muda fulani zile zitaendelea.
Yeah. Yeah.
Naweza katoka tu kuwa kila wiki, ikawa labda baada ya wiki 2 au wiki 3 au mwezi,
Yeah.
Yeah.
lakini Old is Gold Freestyle zitaendelea kama ambavyo zilikuwa awali.
Tunaipataje?